Ni katika kijiji cha Rongai ama mji wa Rongai tunakutana na kijana mmoja ambayo anaitwa Gerard. Gerard ni kijana ambayo ni kijana mmoja katika familia. Amehitimu katika shahada ya kufanya international relations katika chuo kikuu cha Nairobi. Ni miaka ama mwaka wa 5 sasa hivi bila kupata kazi. Na leo hii tunaangazia kazi yake ya mikono. Je, usipoajiriwa na serikali unaweza pata kazi ama ni vizuri kufanya kazi ya mikono yako? Hebu tuangazie kijana huyu. Wahenga walinena ahangaikae sana na jua ajua. Ni matumaini ya kila mzazi na familia kwa jumla kuwa mwanafunzi anapofuzu katika chuo kikuu anapata ajira. Hata hivyo, mambo ni kinyume na matarajio. Tunakutana na mtanashati mmoja kwa jina la Gerard. Ni mtoto wa kiume wa kipekee katika familia yao. Ni nyota iliyotarajiwa kwani familia imetumia hazina yote ili kuweka hatima yao masomoni. Gerard hakupata kazi kwa miaka 5 sasa, na hivyo hakukata tamaa. Aliamua kujitosa katika uwanja wa kibiashara. Ni mfulana mwenye bidii. Tunamuona na mkokoteni ambayo anatumia kusambaza maji mtaani Sironik Rongai. Amefanya kazi hii bila kubagua.
Okay, nikuulize Gerard, wakati mwingine unatoa wapi pesa ya kujimudu, labda kulipa rent ya nyumba ama hata kukula wakati mwingine huwa kazi ya mjengo inapotea, unatoa wapi hizo maybe hela ya kutumia?
Kusema kweli, hapo kazi ya mjengo inapotea, unapata umeenda miezi kaa 2 hivi hujapata kazi. So inabidi nitafute mwenyewe kazi. Sometimes inabidi niende gambling kama kucheza pool, hizo masahara zile Sahara games, kubet, casino. Sasa niko na pikipiki, niko na mkokoteni kwa barabara, nafanya kazi ya kamagera. Bora pesa iingie na ni save. Yeah.
Ngojet.
Hebu rudia tena.
Akieleza jinsi anavyopata riziki ya kujikimu na mahitaji ya kila siku. Anajitosa kwa kucheza kamari ili kupata ya kutia tumboni, kwani walisema wahenga, akosaye la mama hata la umbwa huamua. Ali hupatikana kwa gali. Mjengo ndiyo kazi yake ya kawaida na kazi kubwa ya kupata riziki. Tunamuona Gerard katika afisi yake kuu. Ni kazi wengi wanaidharau lakini imelipa wengi. Ikumbukwe kuwa katika ajenda kuu ya Mheshimiwa Rais William Ruto amewapa changamoto ya kufanya kazi ya mikono kama wakulima wadogo. Gerard hupata mshahara wa shilingi 500 kila siku. Imemwezesha kununua pikipiki ya mkopo, pool table na kuishi nyumba nzuri. Hutumia pia fedha hizi kumudu maisha ya wasasi nyumbani. Yamkini yakini. Acha nikae kwenye mpini, Havincha, Moses Sena, Runinga ya Esupen, Nairobi.
Wasome, sahii ukiangalia Kenya unaweza kuwa na makaratasi. Kama mimi mwenyewe niko na karatasi, nimesoma degree in international relations. So kwa sahii unaona sina kazi na nimeji self employ. Lakini sana naambia vijana wasitegemee kazi sana. Hiyo kazi ya jua kali iko sawa. Umeelewa? Ya ambapo wanaweza fanya kazi ya jua kali, si lazima wafanye hizi kazi zingine. Jua kali pia iko sawa. Ya self employment iko sawa, unakula pesa yako mzuri, haikui na tax mingi.